Amini kwamba katika maisha kila mtu amepewa ubora fulani katika eneo fulani. Katika maisha kila mtu amepewa ubora fulani kwenye eneo fulani. Tatizo kubwa letu sisi mara nyingi tunapenda kutazamia majirani zetu, kutazamia marafiki zetu, kutazamia watu tuliokuwa nao kwenye jamii, tuliosoma nao, mbona wao wako hivi, wanaishi kwenye manyumba fulani, wanaendesha kitu fulani. E bwana, na mimi mbona sina usafiri kama huo? Mbona mimi sina nyumba kama ile? Au sina watoto kama wale? Ukiwa unawaza vitu kama hivi, utaishia kuwa mtu ambaye uko depressed so much, na unaweza kupata matatizo mengi kutokana na msongo wa mawazo, stress. Kikubwa katika maisha ni kukubali kwamba kila mtu amepewa ubora fulani sehemu fulani. Hey, nikukumbusha kwamba na wewe ni katika watu. Naposema kila mtu, na wewe umo ndani pia. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kujaribu kuangalia kwamba je, mimi binafsi Ezden Jumanne, na wewe ndugu yangu, sijui unaitwa nani, wewe umepewa ubora kwenye nini? Au mimi nimepewa ubora kwenye nini? Ubora kwenye hiki labda ninachokifanya maybe. Lakini saikolojia inasema nini? Saikolojia ya mwanadamu inasema kwamba kila mtu hapo alipo kuna fani zingine nne ambazo hazijui kabisa wala hajawahi kuzifikiria, lakini akijifunza fani hizi anaweza akazimaster vizuri na zikabadilisha kabisa maisha yake. Wow. Kwa hiyo there is still hope, hata kama yani kwamba sielewi mpaka sasa hivi bwana, hivi mimi nimeumbwa ili nifanye nini? Mbona mimi sielewi kitu changu? Ninaposema kitu changu maana yake ni kwamba ile siku kitu hicho ukikigusa tu, yani mwenyewe unajua, unaona hali ya hewa inabadilika kabisa. Sio kama zamani, unajikuta ni kitu unachokipenda na watu wanaanza kuelewa, wateja wanaanza kuja, kitu kinaanza kukuletea mafanikio. Kwa hiyo jiboreshe zaidi kuweza kutafuta ubora wako. Namna gani? Kusoma kitabu ni moja ya njia ambayo inaweza ikakufanya wewe ukafikia ubora huo au kufahamu ubora huo, kwa sababu kitabu mara nyingi huwa kinakupa namna fulani ya kujitambua. Kivipi? Okay, hii quote inaweza ikasaidia. Kuna quote inasema hivi: Reading a good book for the second or third time, it's not that you'll find something in it that you didn't see before. Kusoma kitabu kizuri kwa mara ya pili sio kwamba utagundua kitu ndani yake ambacho hukukiona mwanzo, but you'll find something within yourself that wasn't there before. Utagundua kitu ndani yako ambacho hakikuwepo pale mwanzo. Wow. You are reading a book, alafu unagundua kitu ndani yako wewe ambacho hakikuwepo mwanzo. Sasa huko ni kujitambua. So read more books, my friend. Sawa sawa, eh? Soma vitabu sana sana, jitahidi, jitahidi. Maisha haya yapo hivyo tofauti kwa kila mtu. Kwa kila mtu kila kitu kitatokea tofauti. Mafanikio yako na mafanikio yangu yanaweza yakawa tofauti. Tunaweza tukafanya kitu kimoja, lakini kila mtu akaenda njia yake ya mafanikio. Trust this.